Naam, kwa kiduchu tu pale kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la kule Kitengela mjini. Kitengela mjini kuna kizaazaa kilizuka wakati pastor ameenda kanisani, ana preach, anahubiri, alafu kuna mwanadada mmoja akainuka pale akipiga kelele, watu wakashtuka pale, wakashindwa, kunani huyu mwanadada amevalia tu vizuri na watu wanashindwa, kwani maana si kichaa, ako sawa. Wakashindwa kuna nini? Kuuliza dada akasema hapana, pastor ulinidanganya. Shindo ulidanganya vipi? Anapigia pastor kelele. Kumbe story ni hii kwamba one year ago pastor alifanya tu kutana na dada akifanya ile uinjilisti na kadhalika, na akapatana na huyu dada na akamwambia yeye fanya hivi, kuja kanisani, kuja uokoke. Dada akamwambia mimi nimekaa nimetamani mtu akunioa simpati na kadhalika. Pastor akamwambia kuja kanisani, humo kuna utapata mtu wa kuoa, usitie shaka, wewe okoka, peana maisha yako kwake Kristo, Kristo atakushughulikia kanisani, utapata mtu mzuri wa kuoa. Dada akaenda kanisani, kumbe aliokoka na nia ya kupata mume. Alipoenda kanisani, one year down the line hajapata mtu wa kumuoa. Kwa hivyo akasema huyu pastor ni mwongo, ulinidanganya nitapata mume, sasa one year down the line sijapata mtu, hata mtu hajarusha mistari nini. Akaona hapana, hii haileti shangwe. Kwa hivyo akazusha zaidi. Naam, napoangalia pale, yani akaleta kasheshe. Kisa na maana ni kwa sababu na kweli sasa si pastor labda alikuwa anamhubiria tu, kwani ni kazi ya pastor kutafutia mtu mume? Hai, okay. Na je, labda mtu akitaka kuokoka lazima umwambie atapata mume pale kanisani, ama alikuwa anamwambia tu suluhisho liko kanisani? Sijui. Hai. Na alikuwa na haki ya kumzushia pastor? Hai. Na aliokoka ndiye apate tu mume, alafu arudi kule alikokuwa? Sijui. Haya, ni katika pita pita za kwangu huko Kitengela mjini yalifanyika hayo. Nikavuka mpaka eneo la Kimangu. Kimangu iko kule Machakos, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo mama mmoja walikuwa wameolewa wawili katika boma moja, ni mke wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo wakati mmoja majirani sijui kulifanyikaje, wakapata mama huyo ameenda kwa boma la mke wa pili wa wenyewe, ameenda pale kwa hiyo boma anafanya mazinga umbe yake, akifanya mauchawi uchawi zake, wakampata pale. Nakwambia kizaazaa kilizuka pale. Sijui ni yake ilikuwa huyo mke wa pili age dunia, ni yake ilikuwa ndio angalau akosana na mume wake ndiye abaki peke yake, ni yake sijui ni yake ilikuwa ipi, lakini basi alikuwa anahakikisha kwamba ana mark territory vipi, lakini kupitia mazinga umbwe. Haya, ulimwengu na mambo bana. Kwa hivyo please, Mungu atusaidie, tumtegemee Mungu peke yake. Mazinga hata waganga waliumbwa na Mungu. Kwa hivyo unapoenda kwao ukidhani watakupa suluhisho, hamna. Mungu peke yake ndio suluhisho letu. Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nami VMM kipenda Victor Mandala. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell pale kando, na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo click notification bell, alafu weka comment yako hapa na vile vile click thumbs up na copy the link and share. Kwa hivyo number one, click kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, alafu weka comment yako, copy the link and share, alafu click thumbs up. God bless you. Naam, tunapomalizia malizia pale, nashukuru kwa wote ambao amezidi kutuma jumbe, naona za wasili kweli kweli. Mmoja sema morning Mandala Victor, huku Machakos mitambo ni si safi, kuna sauti inagwaragwara, yani kuna kelele fulani. Kwa nini Machakos? Okay. Wacha tuone ingine pale. Victor, watoto wakifanya kosa hapo shule wazazi wagharamia, lakini sio shule yote. Watoto wengine hata wazazi wao wameshinda. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo unaona wengine wakitenda hizo vitendo. Mwingine hapa anasema I think hizi ni demonic initiation ambazo huinuka wakati kama huu, mitihani ikikaribia, and it shows that kama Wakristo tuombe bila kukoma because huwa ni cause ina cause hata vifo. Kwa hivyo huyu asema tuombe sana tusikate tamaa. Mwingine anasema morning, Ben Sengani kutoka tuko pamoja kule Sengani Tala. Mwingine hapa anasema umeona umeingia Dandora phase 5, langu jina Jaluo moja Dan Grado Opak Ruth Victor, amen. Wacha niseme hivi, hiyo gharama wazazi ndio watagharamia, lakini kuna jambo nitasema inafaa iangaliwe. Kuna watoto wanalazimishwa na masomo, wakifika shuleni wanaanza tabia chwara kama hataki kusoma. Kwa hiyo basi mzazi angalia kama mtoto hataki shule, kuna other things to do. Nasema I wish watoto Wangejua vile wazazi wana struggle ndio wasome. Uchumi ni mbaya. God have mercy ni Helen. Alafu mwingine akasema God have mercy, praise God Vicky, hope your day is good. It is well. Huyu nani? Agnes Wamtomo. Agnes, nashukuru baraka. Mwingine anasema kwenye viji ni tabia ya hasara kabisa, vile usemavyo na ilingane na vile wewe utendavyo. Asante kwa kunyoosha wenye tabia chwara. Sawa, gigabyte moja hapo sasa. Wa MC Mungu kanibeba. Sawa, kibao kimemkwacha. Asante VMM kwa huo wimbo, nimeona Bwana amenibeba. Asante, barikiwa. Eunice Juma pia mbarikiwa na hicho kibao. Mwingine anasema VMM hapo kwa pita pita za kwako jamani, huku Kitengela huyo mwanadada aache hizo, alikuwa anaokoka aonekane. Okay, ni tabia chwara sema. Pita pita makubwa hayo. Hiyo ni Helen. Nashukuru sana mpendwa msikilizaji, muda unami kupata kuendelea zaidi tunapomalizia malizia pale. Nashukuru. Cha tuone hapa ya mwisho na chamalizia pale. Nashukuru sana. Labda kwa kumalizia tu kwa ajili ya muda mpendwa msikilizaji, napata kutazama hivi. Kuna mtazamo. Unajua wakati mwingine tunalazimisha watoto wetu kufanya vitu ambavyo wakati mwingine hawataki. Tunawasukuma kufanya labda kwenda shuleni, kama vile mmoja alisema kwenda shuleni na kadhalika. Kwa hivyo si vema kuwalazimisha. Na vile vile pia unapoona mtoto amekataa kitu fulani, amekataa shule na kadhalika, jua ni kwa nini anakataa pale. Na vile vile pia utapata kwamba kwa wale watoto ambao walikuwa pale, unajua tutashangaa nani, kwa sababu alisemekana kwamba aliambiwa aende darasani na ikaonekana kwamba hataki. Kwa hivyo ni vema tupate kujua, wakati mwalimu pata kusemezana mtoto, ukipata kwamba hataki kwenda pale ni kwa nini, tusiweze kuwalazimisha. Wakati mwingine wakatenda vitendo vingine. Kuna mmoja alisema pia nao hufika mahali wanapatwa na ule msongo wa mawazo. Kwa hivyo ni vema tuweze kuwashughulikia watoto wetu, na zaidi ya yote kama wazazi na walimu tuombee watoto wetu na Mungu atawasaidia. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena hapo kesho panapojaliwa. Nakumbuka saa 4 utakuwa na mwenzangu hapa Ben pamoja na Hilda, na vile vile pia jioni utakuwa na Catherine.